Mugisha kutoka Afya Kwanza Herbal Clinic. Leo nitaizungumzia PID. PID maana yake ni Pelvic Inflammatory Disease. Ni maambukizi katika via vya uzazi kwa mwanamke, na wanawake wengi husumbuliwa na tatizo hili kulingana na sababu zifuatazo. Matumizi ya dawa za antibiotiki kwa wingi. Kimsingi matumizi haya huua bakteria wote, hivyo wanapokufa unakosa ulinzi wa bakteria wa kupambana na maambukizi. Kadhalika, ujauzito ukiwa ni pamoja na kujifungua. Pia sababu zingine ni matumizi ya kondom na kufanya ngono mara kwa mara, ngono zembe. Na dalili zake ni zipi? Dalili za PID ni kutokwa na uchafu mzito katika sehemu za siri, yawezekana ukawa ni mweupe au njano au wa rangi ya maziwa. Lakini pia dalili nyingine ni kuwashwa sehemu za siri na uke kutoa harufu mbaya, maumivu ya tumbo chini ya kitovu, uke kuwa mlaini sana au maumivu wakati wa tendo la ndoa, kuvurugika kwa hedhi, kutokwa na majimaji ukeni kupita kiasi na maumivu wakati wa kukojoa na wakati wa choo kikubwa, homa na uchovu, kizunguzungu, kukosa hamu ya kula. Hizi zote ni dalili za maambukizi ya PID, yani Pelvic Inflammatory Disease. Sababu zinazopelekea wanawake wengi kuwa na maambukizi haya kwenye mji wa mimba. Aina nyingi za bakteria hawa wanaweza kusababisha PID, lakini gonolea na kaswende ni vyanzo vikubwa. Bakteria hawa husambazwa kwa urahisi na mtu anayefanya ngono zembe, na mara chache bakteria huingia katika mfumo wa uzazi na wanaweza kuingia kupitia katika mlango wa kizazi wakati wowote kama wasingezuiliwa na cervix. Na hii hutokea wakati wa mzunguko wa hedhi, kipindi cha kujifungua, lakini pia mwanamke ambaye anaweza kupata tatizo la kuharibika kwa mimba au kutoka mimba au kuporomoka. Lakini vile vile bakteria hawa huingia kupitia uwekewaji wa vitanzi kwa ajili ya kuzuia mimba, na kupitia hatua za uwekewaji wa vitanzi hivi katika mfuko wa uzazi au uterus kuweza kusababisha haya maambukizi. Kuna viashiria hatari vya maambukizi haya ambazo tunaita risk factors. Sababu zinazoweza kuongezewa hatari ya maambukizi haya ni pamoja na mapenzi ya mara kwa mara chini ya miaka 25 na kuwa na wapenzi wengi, kuwa na mahusiano na mtu mwenye wapenzi wengi, kufanya mapenzi bila kutumia kondom, lakini pia kuosha uke kwa kutumia maji ya chumvi, kuwa na historia ya maambukizi katika mji wa mimba na magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya ngono. Maambukizi katika tabaka ndani ya kizazi, kuna sababu ndogo zinazoweza kuongezea hatari ya maambukizi ya PID baada ya kupandikizwa vitanzi na viashiria vingine. Kiujumla hubainika wiki 3 baada ya upandikizwaji huo wa vitanzi. Sasa tukaangalia madhara ya PID. PID isipotibika husababisha makovu na vifuko kwenye maambukizi. Endelea pia kuwepo katika mfumo wa mimba. Hii inaweza pia kusababisha uharibifu wa via vya uzazi, na pia madhara yanayoweza kutokana na maambukizi haya ni pamoja na ujauzito kutunga nje ya mimba. Lakini pia sababu zingine zinazoweza kupelekea ujauzito kutunga nje ya mimba ni hii ambayo hutokea pale PID inapoacha kutibiwa na kusababisha kuwepo kwa makovu kwenye mirija ya uzazi, ambayo makovu haya huzuia yai lililopevushwa kushindwa kupita kwenye mirija ya uzazi kuelekea kwenye mji wa mimba, na badala yake lililopevushwa hujipandikiza kwenye mirija ya uzazi ambayo tunaita fallopian tube, mimba za nje ya mfuko wa kizazi.
Inaweza kusababishwa pia na upungufu mkubwa wa kuhatarisha maisha ya mjamzito, damu kutoka na kupelekea mama mjamzito kuwekwa chini ya uangalizi maalum. Lakini PID inaweza ikasababisha ugumba kwa sababu inaleta uharibifu katika via vya uzazi na huweza kupelekea hali ya kushindwa kupata ujauzito kipindi kirefu utakachokuwa na maambukizi hayo ya PID. Ndivyo kadiri utakavyojiweka katika hatari kubwa ya ugumba, na kuchelewa kutibiwa kwa PID kunaongeza hatari kubwa ya kutopata ujauzito. Lakini pia madhara mengine ni maumivu makali katika sehemu za nyonga na maumivu ambayo haya husambaa katika sehemu zote za kiuno na mgongo. Lakini pia PID inaweza kusababisha maumivu makali chini ya tumbo yanayoweza kuendelea kwa miezi kadhaa na makovu ya kwenye mishipa ya uzazi. Lakini pia vingine vya uzazi, katika via vya uzazi inaweza kusababisha maumivu wakati wa kufanya mapenzi na wakati wa upevushwaji wa yai, kipindi cha ovulation. Lakini pia inaweza kusababisha uvimbe wenye usaha katika mfuko wa mayai, na PID pia inaweza kupelekea kuwepo kwa uvimbe wenye usaha katika mfuko wa mimba, na usaha huu unaweza kuathiri mirija ya uzazi pamoja na mayai. Lakini pia unaweza kuendelea kwenye mfuko wa uterus na maeneo mengine ya uzazi, hali ambayo ikiachwa ikaendelea inaweza kupelekea maambukizi zaidi, na ndipo wagonjwa hupata kansa ya kizazi. Tiba ya uzazi wa mwanaume, tatizo ambalo linawakumba wanaume wengi la kumaliza haraka tendo la ndoa lakini kukosa hamu ya kuendelea. Tumekuletea ni dawa nzuri sana ambayo inatoka katika nchi za kifalme ya Uturuki ambayo inaitwa Honeymoon. Honeymoon imekuwa msaada mkubwa sana kwa wanaume wengi wenye shida ya kumaliza haraka tendo la ndoa na kushindwa kurudia. Lakini pia inasaidia afya ya uzazi kwa mwanaume, kuweka mishipa na misuli imara kabisa, na misuli hii ambayo inaweza kuwa imeregea kutokana na sababu mbalimbali zikiwepo kujichua au kupiga punyeto ambayo kitaalam tunaita masturbation, lakini pia msongo wa mawazo na vyakula hivi vya kisasa ambavyo pia imekuwa ni sababu kubwa ya kusababisha mfumo wa damu kutotembea vizuri, lakini pia inaimarisha vizuri mishipa ambayo imelegea na kuweka sawa kiwango cha mbegu, yani sperm count, na inakufanya uweze kurudia tendo mara zaidi bila kuchoka, na pia inaongeza hamu ya tendo la ndoa kwa wanaume na kwa wanawake. Dawa hii pia inaongeza mbegu za uzazi kwa mwanaume, lakini pia inampa hamu ya tendo la ndoa mwanamke ambaye kuwa anaweza akawa hajisikii kufanya tendo la ndoa, hana hisia yani. Dawa hii inapatikana Afya ya Kwanza Herbal Clinic. Tunayo, inaweza kumsaidia sana mwanamume na mwanamke pia ambaye ana shida ya kutopata hisia. Kwa mawasiliano zaidi utaweza kutupigia simu namba 0755 41 11 90 au 0626 450 141. Afya ya Kwanza Herbal Clinic, tunajali afya yako.